Shabani kutoka tawi la Mpira Pesa, Mpira Mane, Mpira Minoti yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuelekea mchezo wao hapo baadaye majira saa 10 kamili za jioni. Nini ambacho wana Lunyasi wamekiandaa kwa wachezaji wao? Ni vibe la mwanzo mwisho, ni kukanyaga chini kuna moto, au wamewaandalia surprise gani Power Dynamos ambao walitamba walivyokuwa kule Levy Mwanawasa Stadium Ndola? Leo ni zamu ya Azam Complex Chamazi, ni zamu ya mnyama Simba. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibu tumsikie na lipi la kutuambia. Shabani, mambo vipi?
Poa, niko poa kabisa.
Wema.
Mapema tu, mapema, yani mapema sana. Niko poa ndio maana unaona mapema tu nimefika.
Inaashiria nini hii mapema, mpira ni baadaye saa 10?
Tumejiandaa vya kutosha. Sasa kama umejiandaa vya kutosha una hofu. Kwa hiyo kwa sababu maandalizi yetu mazuri kama si Mpira Pesa kushirikiana na viongozi, swala yetu limeenda vizuri. Kwa hiyo nikamwambia vijana leo tufike mapema Chamazi. Makata hivyo uwanja wenyewe unaonekana sio rafiki. Watu 7,000 kwa Simba ni wachache sana. Kwa hiyo tukaona bora hata tuwai, na ndo kama unavyoona tumefika hapa muda si mrefu, watu wanakula, wakimaliza kula twende tukaongeze nguvu kama mchezaji wa 12 uwanjani.
Mchezo ni wa namna gani ukiutazama? Suluhu ya 2-2 kule ugenini, watu wanaiona Simba ikiwa na faida kubwa sana ya goli mbili za ugenini.
Simba sasa hivi tunaweza tukasema Simba na ndo tuna asilimia kubwa kuliko Power Dynamo. Sababu tumepata goli mbili ugenini ambazo naomba pata goli mbili, lakini goli mbili zetu sisi zinatu favor sana. Lakini hiyo Simba haiwezi kutupa kwa sababu sisi tumetoka sare, basi tukasema tumemaliza mchezo. Leo nia yetu, nimeona morali ya viongozi, wachezaji pamoja na wanachama ni kuhakikisha tunapata matokeo na sio matokeo madogo. Ikiwezekana goli tatu kuendelea mbele. Kwa hiyo nadhani mechi itakuwa mzuri na inshallah Mwenyezi Mungu kwa maandalizi yetu na hapa nyumbani kwetu basi matokeo tutapata.
Matokeo uhakika.
Uhakika kabisa, hamna tatizo, tutafly, kila mtu atafly, tutatoka 12 mapema tu, maana sisi watu wa usiku usiku. Sisi tunajua mapema sababu tuna uhakika. Kuna watu wengine wao ndo wana miaka 30 ndo sasa hivi wameenda kuingia makundi, wameenda kucheza usiku, walijua labda inaweza kwa bahati mbaya wanaweza wakapotea. Kwa hiyo usiku wamecheza na giza ili waweze kuondoka majumbani kwao. Ila si kwa upe tu, hamna tatizo, tunaingia makundi tena kwa spidi kubwa na kila mtu analijua hilo.
Wao kuingia makundi unaizungumziaje? Ni miaka mingi wamesubiri.
Vizuri, kwanza ni wapongeze. Kwa sababu wameshateseka sana, mpata shida sana na miaka 30 ni mingi, na ukiangalia klabu kongwe kama sisi, aibu kubwa sana klabu bingwa mtu anashindwa kwenda kuingia makundi. Kwa hatua hii ni wapongeze wachezaji wa sasa hivi pamoja na viongozi wao. Yaani kwa upande fulani wamejitahidi pale pale walipofikia, lakini rekodi zetu bado hawajafikia, lakini kwa wao kwa uwezo wao kwa sasa hivi wamefika vizuri na Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza, azidi kusonga mbele, lakini wapunguze maneno. Sisi bado wakubwa Afrika Mashariki na Kati, so Tanzania. Sababu nimeona jana baada ya kuingia makundi maneno mengi, lakini sisi wakubwa zaidi yao, na sio wakubwa Tanzania, si Afrika Mashariki na Kati, sisi na ndo baba tunabeba.
Nafasi ya tatu sasa.
Kwa hiyo hiyo mambo ya nafasi ya tatu hiyo ni propaganda yao. Simba mwenyewe kashacheza mashindano haya mkongwe, lakini hajawahi kukamata nafasi ya 4. Si yani sio ya tatu. Ya 4 yenyewe hajashika, lakini wenzetu wanaishi kwa propaganda, na niwafundishe wakitaka kufanyikiwa waache propaganda, wafanye kazi uwanjani.
Power Dynamos walitamba wakiwa nyumbani kwao, mashabiki wao pia walikuwa wengi, lakini pia wapo ambao wamesafiri kuja hapa. Mnawakaribishaje na wanatakiwa wakute ile Simba ya chini kuna moto kanyaga na ile Simba ya fungulia dogo?
Si asili yetu ustaarabu bwana. Toka kipindi cha kukomboa nchi huru, nchi yetu ni wastaarabu, tumewapokea vizuri. Sisi tunachowaambia mpira unachezwa uwanjani, na wao walishangilia kwa staili yao kule kwao Dynamo. Na Simba tulivamia, wewe mwenyewe uliona ilikuwa kama vile tuko Tanzania. Sasa leo tumekuja tunawakaribisha Chamazi. Watakuja kuona maana ya kwa nini Simba kaenda kwenye mashindano ya Super Cup.
Mnakuja kuwaonyesha.
Kuna vitu vingi. Tuna hamasa kubwa Simba kuliko klabu yote Afrika Mashariki na Kati. Simba na ndio timu ambayo inatengeneza vibe kuliko klabu yote. Kwa hiyo Dynamo leo waje kujifunza kwetu ili kesho tena na wao waende kufanya kwao. Na leo tutawafundisha Chamazi.
Mnapita na kuingia zenu hatua ya makundi kiulaini au kutakuwa kuna ugumu kikwazo atakiweka Power Dynamos?
Hapana, mechi ngumu kwa sababu timu ukiona timu iko klabu bingwa sio timu nyepesi, ni ngumu. Kwa hiyo kwa sababu timu imeenda kuingia klabu bingwa nadhani mzuri, na na uhakika mechi itakuwa mzuri.
Lakini mwisho wa siku Simba atabaki kuwa bora na tutapata matokeo, tutaingia makundi, tutaenda kuungana na wakubwa wenzetu National Ahli.
Mtani unamwambiaje kuhusiana na huko mbele kwenye ligi ya mabingwa?
Ajiandae kwa sababu makundi ya klabu bingwa tofauti na shirikisho. Kwa hiyo lazima ajipange, aache porojo, aache propaganda, waache maneno. Wanachotakiwa waweze kujiandaa. Makundi ni mechi ambazo inabidi lazima utumie akili nyingi sana. Kwa hiyo nachowaambia Yanga waweze kujipanga ili waweze kufika mbali katika hatua hii. Hilo ndio funzo letu Simba, na ndio maana tunaenda kufika mbali. Hatumdharau mtu na mheshimu kila mtu. Lakini wao unaona wanataka kumheshimu mpaka mkubwa ambaye yeye ndo anaongoza kama National Ahli, Wydad, wanawaambia ni timu ya kawaida. Sio kweli, Simba tunaheshimu timu kubwa. Kwa hiyo hata wao vile vile lazima waweze kutuheshimu na sisi. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie katika kundi tupangwe na wao.
Na Yanga
Yes, na wao Yanga. Tupangwe na wao.
tena.
Inatokea kwa sababu kuna nchi tumeona wanapangwa baina ya klabu ile na klabu ile kwenye mashindano haya. Kwa hiyo kafu, naomba ni Mwenyezi Mungu, naomba dua sana tuweze kupangwa na Yanga katika kundi letu, afu timu zitokee mbili. Sisi tutawaacha hapa nyumbani.
Moja ya kitu ambacho wachezaji wanakifurahia ni kuona mashabiki wa Simba wana furaha na lile vibe mwanzo mwisho. Mmewaandalia surprise hiyo ya kushangilia mwanzo mwisho na kwamba hamto waangusha.
Sisi hatutokubali kusinzia hata kidogo. Na ndio maana tumekuja mapema, na nadhani kuna slogan ya chini kuna moto kanyaga, na tutawakanyaga kweli Dynamo, na tutawaonyesha nini maana ya kushangilia. Kundi la Mpira Pesa liko hapa uwanjani na tutafanya kazi, kwa hiyo hamna tatizo. Tutafanya vizuri.
Kishindo kitahamia chama.
Kishindo kikubwa sana, na ndio maana tumefika mapema ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Mapema sana.
Mapema sana.
Nataka kufunga hesabu mapema.
Tunataka kwenda kumaliza kwa sababu hatuna wasiwasi. Watu tunaona kweupe. Kweupe kabisa, hamna giza, hamna nini.
Msemaji anasema nyie kutinga makundi ni sala kula pweza tu gizani.
Kawaida kwa sababu tushaingia mara nyingi. Sasa hii leo ukisema kwamba eti Simba makundi aende kushangilia, sio kushangilia makundi. Sisi hatushangilii makundi.
Hamtasherekea?
Sisi tunaenda sasa hivi kwenda kuangalia tunavukaje hatua ya robo au nusu kwenda fainali, ila sio kushangilia makundi. Makundi waache hao walokaa miaka 30. Ila sio Simba. Simba makundi ni kitu cha kawaida kwetu.
Mnapita tu.
Tunapita bila wasiwasi.
Hakuna sherehe, hakuna
Hakuna chochote. Tutafurahi tukimaliza mechi, tunaenda kujipanga na mechi yetu dhidi ya Tanzania Prison Mbeya.
wao.
Wao sherehe naona mpaka lile gari la kukodi naona lishanda kutoka Uganda linakuja, wanataka kupiga ile nini wanaita ile gwaride la parade, yes, parade.
Gari gani tena? Gwaride. Paredi. Bana Shabani.
Wanakupiga parade. Ile gari linakuja, nimeliona liko njiani.
Paredi ya group stage.
Ya kuingia group stage makundi.
Mbona mimi nimeisikia kwanza?
Pale ipo parade, subiri utaona.
Waambie wote wana Simba.
Mi nasema mwana Simba yote alokuwa nyumbani, alokuwa Chamanzi, ushindi upo, lakini hasa ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu, tuongeze dua katika timu zetu, kwenye timu yetu, ili kuwezekana tuweze kufanya vizuri na wasiwe na hofu kwenye mabanda umiza, nyumbani kwako, uwanjani Chamanzi, sehemu yote. Vaa fulana yako ya Simba nyeupe, nyekundu, ya bluu, furahia, kuwa huru, kuwa na amani, usiwe na pressure. Chukua maji baridi.